I've been okay. I've been around doing my thing.
Okay.
Yes.
Tumeongea na Ommy Dimpoz muda mfupi uliopita na akatusimulia kidogo mchango mkubwa, sio mdogo, ambao umeufanya kwenye video yake pamoja na project yake ya Wanjira.
Yes.
Anakushukuru sana. So far imekuwa ni kitu gani kufanya kazi na Ommy Dimpoz?
Yes. Well, it has been such an experience. Ommy is a great guy. Nimefanya naye kazi na sito resist kufanya naye kazi nyingine na nyingine na nyingine because he's a person ambaye ana show appreciation, na apart from everything, Ommy is a character. Kwa hiyo, and apart from everything, he also is my very good friend. Kwa hiyo, yeah, so it was just lovely kufanya naye kazi hivyo.
Okay.
Yeah.
Na watu wa Zanzibar ambao mtakwenda hivi karibuni wategemee nini?
Ndio. Well, tunategemea kufanya Wanjira Night iwe something very, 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 very outstanding, out of the box. Tutafanya vitu vingi kwa sababu I'll be hosting it and kuna vitu vingi, kuna surprise nyingi tumewaandalia, vitu fulani vya tofauti fulani hivi. So yeah, it will be such a nice show.
Sasa.
I'm thinking that.
Sasa ulisafiri ukaenda Accra, Ghana kwenda kufanya filamu na Van Vicker.
Yes. Van Vicker, ndio.
Ilikuwa ni experience gani kufanya kazi na Van?
Kwanza, it was such a beautiful, beautiful experience. Van is an outstanding actor. Anafanya kazi yake kwa moyo mmoja, anapenda kufanya kazi yake. He's a very hardworking man. And apart from everything, yeye amekuwa yuko very, very willing kwa sababu mimi ndio niliomu approach Van kufanya kazi na mimi.
Yeah.
Kwa hiyo he was okay with it, amekubali kwa moyo mmoja, amefanya kazi kwa moyo mmoja. And just yesterday ameniambia kwamba akija, kwa sababu tuna plan kui launch movie yetu mwezi wa 9, kaniambia kwamba akija he's going to stay for another 2 weeks na anategemea tutafanya shoot nyingine huku huku. Kwa hiyo yeah, he is a darling.
Sasa. Sasa pamoja na hiyo project ambayo ni ya kimataifa zaidi, hapa nyumbani mara mwisho kulikuwa na filamu ambayo umefanya na Aunt Ezekiel, haijatoka bado, inatoka lini?
Ndio. Ndio. Iko inatakiwa kutolewa na Proin mpaka sasa hivi kuna vitu fulani tu ambavyo vinatakiwa kunini and then soon itatoka, lakini tayari tumeshai present nini master huko Proin.
Yeah. Sasa nikiongea na waigizaji wa filamu wengi wanaonyesha kuwa kama kukata tamaa hivi na namna ambavyo soko la filamu linaendelea Tanzania. Wewe vipi?
Well, mi naweza kusema kwamba it's just sisi wenyewe wasanii ambayo tunakuwa tunashindwa kutumia tasnia yetu tukaifanya iwe tuiboost kidogo. Look at how Bongo Flava wanavyofanya. They use so many tricks, they use so many ideas, they think out of the box. Kitu ambacho sisi tunadhani ni tuko wavivu sana wa mawazo, na ndio maana hata mimi ilifika point nikasema, ah, mimi sitaki tena soko la Bongo. Unajua, let me go outside and let me try to link up with watu wengine, unaona, and na nikam approach Van. Kwa baada ya kufanya hivyo, Van akanipa idea, akaniambia, "Wema, you guys, you need to go, yani mnatakiwa kwenda Africa wide and at least think nje ya Bongo. Kwa nini mnafanya movie zenu mnaongea maybe just Swahili? How do you expect me to sit and watch Swahili movies na nikaelewa?" Nikamwambia, "Mbona kuna movies za Kiindia?" Akaniambia, "No, not in Africa."
Yeah.
Unaona, hata sisi wenyewe wa West tuna Yoruba, tuna Igbo, tuna nini, lakini we still do movies in English. So I'm thinking I should just, yani it's just a matter of thinking outside the box and kujua unafanya nini and then vitu vingine vitatokea huko baadaye.
Sasa mwisho, Wema, umetajwa kuwania vipengele vitatu kwenye tuzo za watu na zote ulivuka ukaingia kwenye fainali.
Yes. Yes.
Tuzo za watu ni mara ya pili kufanyika mwaka huu.
Ndio.
Nataka nijue kutoka kwako unazionaje?
Well, hii ni mara ya pili kufanyika. Mara ya kwanza mimi sikuwa nominated katika kitu chochote. This is the second time and nimekuwa nominated katika three categories. I feel very blessed. I feel happy. I feel humbled pia na natarajia pia nikishinda nitafurahi zaidi and vitu vingine I don't know.
Ase.
Yeah.
Okay. Haya, asante sana Wema. Kila la heri.
Asante sana. Thank you very much.
Haya.
Okay.